Habari ya weekend, mtazamaji wa TV1, karibu katika TV1 habari inayokuja moja kwa moja kutoka studio zetu Mikocheni jijini Dar es Salaam. Tuna orodha nzuri sana ya taarifa ya habari kwa ajili yako. Jina langu ni Godwin Mawanja, lakini kabla ya kuletea yote haya, hebu kwanza tupate vichwa vya baadhi ya habari zetu kwa siku ya leo. Jumla ya watumishi hewa 1057 bainika mkoani Mwanza, huku serikali ikionya hatua za kinidhamu kuchukuliwa dhidi ya wahusika.
Baadhi ya wakuu wa vitengo hata wakati wa uhakiki wamethubutu kurudisha kinyemela watu wao kuhakikiwa.
Mwana wa rais wa zamani wa Senegal Karim Wade alishtakiwa kifungo kwa rushwa achiwa huru baada ya kupata msamaha wa rais. Na waziri mkuu wa Uingereza David Cameron ametangaza kujiuzulu wadhifa wake muda mfupi baada ya Uingereza kupiga kura ya kujitoa Umoja wa Ulaya. Karibu mtazamaji, na sasa ni habari za kitaifa. Katika kuadhimisha wiki ya utumishi wa umma, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella ametoa taarifa ya zoezi la uhakiki wa watumishi hewa 1057 pamoja na hatua za serikali zitakazochukuliwa kwa baadhi ya maofisa waliowasaidia watumishi hewa kukopa mikopo katika benki, ikiwa ni pamoja na vikao vya kila mwezi na wakurugenzi ili kubaini watumishi hewa katika halmashauri zao.
Huku mkoa wa Mwanza ukidaiwa kuwa na wimbi kubwa la watumishi hewa, ambapo zoezi la kubaini watumishi hewa kwa mkoa wa Mwanza lilianza kufanyika mwezi Aprili mwaka huu na kukamilika Juni 3, imebainika kuwa mkoa huo una jumla ya watumishi hewa 1057 huku watumishi 367 wakishindwa kufika kuhakikiwa taarifa zao na waliendelea kulipwa mishahara bila kuwepo katika vituo vyao vya kazi. Akitoa taarifa hiyo kwa wakurugenzi wa halmashauri za mkoa wa Mwanza pamoja na wakuu wa idara, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amesisitiza kuwa serikali itachukua hatua dhidi watakaobainika katika suala hilo.
Taarifa ilionyesha kuwa watumishi wapatao 367 kati ya hao 1057 hawakufika kuhakikiwa na walilipwa jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 2 milioni 162 laki 7 elfu 30 686 na senti 40 bila kuwepo katika vituo vyao vya kazi.
Je, anazungumziaje zoezi la kuwaondoa watumishi hewa katika halmashauri zote za mkoa huo?
Kuwafuta katika orodha ya malipo ya mishahara watumishi wote waliofariki, wasiojulikana kwa waajiri, walioacha kazi, waliofukuzwa, waliostaafu na waliogombea nafasi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 baada ya kuteuliwa na vyama vyao na wale ambao hawakufika katika uhakiki bila sababu yoyote.
Je, wakazi wa Mwanza wana maoni gani juu ya mkakati wa mkoa katika kukabiliana na watumishi hewa?
Zoezi hili basi liwe endelevu ili kubaini hao watumishi walio hewa.
Mkoa wa Mwanza umeshaweka mbinu au mikakati ya kuendelea kuwabaini hao watumishi, na ningeishauri hicho kitu kiendelee.
Imebainika kuwa zaidi ya shilingi bilioni 4 zimetumika kulipa watumishi hewa mkoani Mwanza walio katika idara mbalimbali. Ripoti ya Husna Mlanzi, TV1 Habari, Mwanza.
Mtazamaji, mbali na ripoti hiyo ya Husna Mlanzi, na sasa tuelekee huko mkoani Dodoma. Serikali imeanza ukarabati wa upanuzi wa uwanja wa ndege mkoani Dodoma, huku zaidi ya shilingi bilioni 11.5 zikitaraji kutumika kwa ajili ya ujenzi huo. Imeelezwa kuwa upanuzi wa uwanja huo ni mkakati wa kukamilisha uhamasishaji wa makao makuu ya serikali mjini Dodoma.
Upanuzi wa uwanja wa ndege wa mjini Dodoma utasaidia kukuza fursa za kiuchumi kwa wakazi wa mkoa huo, ambapo mara baada ya upanuzi ndege kubwa za mizigo na abiria zitaweza kuutumia. Profesa Makame Mbarawa ni waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Akizungumza wakati akikagua maendeleo ya ujenzi huo, anasema uamuzi wa ujenzi umefikiwa ikiwa ni azma ya serikali kuboresha viwanja vya ndege nchini kwa maendeleo endelevu.
Badilisha ile tabaka la lami iliyoko kule, halafu kuongeza uwanja wa ndege huu. Urefu ulioko sasa hivi ni kilomita 2.1. Tunataka tuweke mpaka kilomita 3.
Wakazi wa Dodoma wanayo matarajio makubwa mara baada ya upanuzi wa uwanja huo kukamilika.
Fursa kubwa sana kwa wananchi, urahisi wa usafiri uliokuwepo ni mzuri zaidi.
Tupate maendeleo kwa zaidi, biashara ziwe, yaani kupatikane mzunguko wa biashara pia.
Swala la kupanua sio la msingi. La msingi kwamba wangetengeneza uwanja Wa ndege ambao ni mkubwa.
Mhandisi Mbila Mdemu ni meneja mipango, usanifu na tathmini wa viwanja vya ndege nchini. Anasema kukamilika kwa ujenzi huo kutatoa fursa ya ukuaji uchumi katika kanda ya kati.
Ambapo atafanya kazi ya ukarabati wa miundombinu hii iliyopo, kwa maana barabara ya kuruka kutua ndege, barabara za viungio pamoja na maegesho ya ndege, lakini pia itafanyika kazi ya kurefusha hii barabara ya kutua na kuruka ndege kwa mita 500.
Usafiri wa ndege ni wa haraka ambao umekuwa ukitumiwa katika mataifa mbalimbali duniani na katika nchi zilizoendelea, ambapo mwito umetolewa kwa watoa huduma na serikali kusaidia kupunguza gharama za nauli ya usafiri huo ili kuwawezesha wananchi wengi zaidi kumudu gharama zake na hatimaye kuongeza kasi ya maendeleo. Ripoti ya Michael Msilo, TV1 Habari, Dodoma.
Kutokana na tatizo la ajira nchini, wanawake wameaswa kutochagua kazi kwa kigezo cha jinsia, kwani maamuzi hayo yanarudisha nyuma maendeleo yao.
Kazi ya udereva wa magari yanayosafirisha abiria maarufu kama daladala imezoeleka kuwa hufanywa na wanaume kutokana na changamoto zake barabarani. Lakini kwa mwanamke Aisha Isa mwenye umri wa miaka 39, hilo kwake si suala linalosababisha kikwazo katika kazi aliyochagua, kwani anaendesha daladala bila hata ya wasiwasi, akikamilisha msemo usemao kazi ni kazi, ili mradi mkono uende kinywani. Anasema huianza kazi yake alfajiri saa 10 na hudumu barabarani kwa kutwa nzima hadi usiku wa saa 6 ndipo hurejea nyumbani kwake. Aisha amekuwa akifanya kazi hii kwa takriban miaka 3 sasa. Ni ipi hasa siri ya mafanikio iliyomwezesha kudumu kwa muda huo?
Msukumo wangu mkuu ilikuwa naona kana kwamba kazi nyingine haitonisaidia zaidi ya udereva.
Je, hukumbana na changamoto gani hapo barabarani?
Baada ya kugongwa, yule mwenye gari ndogo alishuka akaja akaniomba radhi. Akaniambia nimejiingiza mwenyewe, nimekugonga, naomba unisamehe. Lakini alipokuja askari wa usalama barabarani, akaingia kwenye ile gari ndogo akaondoka nayo. Na alipoondoka nayo, alivyorudi mimi ile kesi ikageuzwa. Nikapelekwa Segerea.
Madereva wenzake wanamchukuliaje ukizingatia kuwa yeye ni dereva mwanamke pekee kati ya wanaume wengi wanaofanya kazi hiyo?
Unajua siku hizi wenyewe tunasema haki sawa. Kwa hiyo haki sawa hiyo kila mmoja.
Kazi kama kazi nyingine, anatafuta riziki. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida.
TV1 Habari ikataka kujua, je, ni mafanikio gani aliyoyapata tangu aanze kazi hii?
Jenga na viwanja viwili ambavyo bado sijavijenga tofauti na nyumba ninayekaa, na nina watoto ninaowasomesha kwa kazi hii hii.
Abiria wanasemaje?
Mimi nimefurahi tu mama kwa kazi yake anayoifanya, mimi mwenyewe naitamani.
Anaendesha vizuri kiustaarabu kushinda madereva wote wa Mbagala.
Ni lipi neno lake kwa wanawake nchini?
Huu ni muda wa kutafutana, sio muda wa kuangalia ni kazi tofauti ya kazi. Hamna kazi ya mwanamke wala ya mwanaume, zote ni kazi.
Aidha, wanawake wameaswa kutokujibweteka, badala yake wajishughulishe na kazi mbalimbali kutokana na changamoto ya ajira iliyopo nchini kwa sasa. Saumu Juma, TV1 Habari, Dar es Salaam.
Haya bwana, anasema kazi ni kazi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amehakikishia Waziri Mkuu wa Malaysia Najib Razak kuwa serikali yake ya awamu ya 5 itaendeleza na kuimarisha zaidi uhusiano na ushirikiano wa Malaysia, hususan katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo na kukuza biashara na uwekezaji. Rais Magufuli amesema hayo leo tarehe 24 Juni 2016 Ikulu jijini Dar es Salaam baada ya kupokea barua yenye ujumbe wa Waziri Mkuu wa Malaysia iliyoletwa kwake na mjumbe maalum wa Waziri Mkuu huyo Dato Sri Idris Jala, ambaye ni waziri katika ofisi ya Waziri Mkuu wa Malaysia. Pamoja na kupokea barua hiyo, Rais Magufuli na Dato Sri Idris Jala wamezungumza miradi mbalimbali ya ushirikiano kati ya Tanzania na Malaysia na wametilia mkazo muhimu wa kuitumia vizuri sekta binafsi katika uwekezaji kwenye miradi ya maendeleo, hususan viwanda, miundombinu na maendeleo ya makazi. Mashirika yaliyo chini ya Umoja wa Mataifa yamezindua awamu ya pili ya mpango wa maendeleo ya miaka 5 unaolenga kusaini maendeleo endelevu nchini, hasa katika maeneo yaliyopo pembezoni mwa nchi.
Awamu ya pili ya mpango huu unalenga kujibu mahitaji ya vipaumbele vya taifa katika mpango wa maendeleo wa miaka 5 pamoja na maendeleo endelevu ya dunia. Lengo la mpango huo ni kusukuma mikakati ya maendeleo iliyopangwa na serikali ili kuhakikisha uchumi wa nchi unakuwa na kupunguza umaskini miongoni mwa wananchi.
Na wao pia kwa sababu wamekubaliana nasi, basi watatekeleza ule wajibu wao ili sisi tuweze kuleta yale maendeleo kwa wananchi kwa jinsi ambavyo yataleta tija na ufanisi na mwananchi wa Tanzania aweze kunufaika sasa na hayo maendeleo Kwa yeye mwenyewe lakini na kwa taifa lake kwa ujumla.
Je, ni kwa namna gani awamu ya kwanza ya mpango huo imeweza kusaidia taifa katika kukuza uchumi wake?
Kwa ujumla tumefikia malengo yetu. Kwa mfano, ulikuwa umelenga katika kuimarisha elimu, tumeimarika kwa kiwango cha kutosha, lakini ulikuwa umelenga pia katika kuimarisha sekta ya afya, na sekta ya afya imeimarika, lakini ulikuwa umelenga kuimarisha maeneo mbalimbali yanayohusiana na mazingira.
Alvaro Rodriguez ni mratibu wa mashirika ya Umoja wa Mataifa kwa upande wa Tanzania. Anasema chini ya mpango huo wananchi wanaelekezwa kufanya kazi kwa bidii ili kujiletea maendeleo endelevu ya dunia.
As member states in the United Nations, you are not just our valued partners for funding, but an integral part of how the multilateral system can support Tanzania and Tanzania's citizens.
Wananchi wakiwa ndio wadau wakubwa wa mpango huo, wana maoni gani juu ya utekelezaji wa majukumu ya mashirika ya Umoja wa Mataifa nchini Tanzania?
Mashirika haya yanatusaidia kwa kiasi kikubwa kuboresha barabara, elimu, hospitali.
Sababu hela wenzetu mashirika ya nje wanatoa kwa wakati, lakini unakuta zile pesa hazifiki kwa wakati kwa wananchi, au aidha unakuta ile miradi ya maendeleo unakuta inakwama mara nyingi.
Jumla ya shilingi trilioni 2.8 zinatarajiwa kutumika katika mpango huo, ambapo 8% ya fedha hizo itakuwa ni kwa ajili ya Zanzibar. Deogrates Maro, TV1 Habari, Dar es Salaam.
Mtazamaji, mara baada ya ripoti hiyo ya Deogratus Maro, na sasa tuelekee huko mkoani Kilimanjaro. Wakulima wa kijiji cha Tindigani kata ya Makiwaru wilaya Siha mkoani Kilimanjaro wameiomba serikali kuwapa pembejeo za ruzuku kwa wakati, kwani pembejeo nyingi huwafikia kipindi cha msimu unapokaribia kumalizika, hivyo kuchangia wakulima kutumia mbegu walizohifadhi kwa ajili ya chakula.
Wilaya ya Siha ina ukubwa wa hekta 13,000 zinazofaa kwa ajili ya kilimo cha mahindi na mimea jamii ya mikunde. Kijiji cha Tindigani pekee kina hekta 800 zinazofaa kwa ajili ya kilimo cha mazao ya nafaka na kunde, sawa na 6% pekee ya eneo la wilaya. Wakulima wa mazao ya nafaka wamekuwa wakitumia jembe la mkono na wanyamakazi katika kilimo chao, lakini hukumbana na changamoto mbalimbali.
Watu wetu wengi hawana elimu juu ya matumizi sahihi ya mbolea. Kwa hiyo hilo pia ni tatizo, hivyo elimu inahitajika.
Mbegu asiji kwa wakati ule ambapo unaotakiwa. Ndio naona kwamba pale sasa tunapata hasara ya kuchukua mbegu mradi kwa mradi tunaotesha. Maana lazima uende kwa ule muda unaotakiwa.
Watu wengine baadhi unakuta hawana kipato cha kwenda kumsaidia kununua mbolea ya kupandia.
Philemon Mushi ni mtafiti kutoka kituo cha utafiti wa mazao ya nafaka na kunde Seleani. Anaelezea changamoto ambazo wakulima wengi wamekuwa wakizipitia katika shughuli zao za kilimo.
Shamba hili kilichofanyika hapa, wakulima wanalima mbaazi tunaona kule, lakini ule utaratibu wa upandaji umezingatia kanuni bora za kilimo. Mbolea imekwisha kabisa ardhini, wataalamu watuambia ni wakati wa kutumia mbolea sasa.
Je, ni ipi kauli ya serikali ya wilaya ya Siha katika kuhakikisha kilio cha pembejeo kwa wakulima kinatatuliwa kwa wakati?
Pembejeo hizo zinapatikana wakati wote. Zile zinazokuja kwa ruzuku, zenye ruzuku ziwahi.
Inaelezwa kuwa ili wakulima waweze kulima na kupata mazao bora, wanahitaji kufuata kanuni bora za kilimo, ikiwemo kuandaa mashamba kwa wakati, kutumia mbegu bora, mbolea za kupandia na kukuzia mazao na kuachana na kilimo cha kutumia mbegu zilizohifadhiwa kwa muda mrefu. Ripoti ya Robert Minja, TV1 Habari, Kilimanjaro.
Mtazamaji, na sasa tunaelekea huko mkoani Mbeya ambapo tunaarifiwa kuwa serikali imeanza kutekeleza ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kutoka kijiji cha Kikusia hadi mwambao wa Ziwa Nyasa yenye urefu wa kilomita 34.6. Ujenzi wa barabara hiyo utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 56.911 ukitekelezwa katika wilaya ya Kyela mkoani Mbeya.
Mradi wa barabara hiyo unatekelezwa na kampuni ya nchini China, ambapo mara baada ya kukamilika itapunguza adha ambao wananchi wa wilaya ya Kyela walikuwa wakikabiliana nayo kutokana na uduni wa barabara hiyo. Serikali imesema kuwa kukamilika kwa ujenzi wa barabara hiyo kutafungua fursa za uwekezaji hasa katika eneo la mwambao wa Ziwa Nyasa.
Ilikuwa ni utalii wa kufika Matema, wazungu watafika sana. Kama wawekezaji wa mahoteli kwenye bichi wataongezeka, wenye kupewa ajira ni wanakyela wenyewe.
Wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Mbeya ndio wasimamizi wa mradi huo.
Kuanzia Ngeleka kuelekea Telembe inaendelea kufanyiwa tathmini, ambapo ni kiasi cha kilomita 4 tu imebaki sasa hivi, na ni matarajio yetu kwamba ifikapo mwisho wa mwezi huu tutakuwa tumemaliza kufanya tathmini ya mali zote.
Za kuhakikisha tunaweka makarvati ya kutosha, tunafungulia maji, maji yatakuwa yasimami, yanapita kwenda yanakotakiwa kwenda, kwamba yawezi kuathiri tena barabara itakayokuwa imejengwa.
Wananchi ndio wanufaika namba moja wa mradi huo. Yapi maoni yao?
Yaani kwa ujumla wananchi wote wa wilaya Kyela mzunguko utakuwa ni mzuri kwa kila sehemu kwenda kufanya shughuli mbalimbali.
Barabara ilikuwa itamaniki. Kwa hali hii tunajua tunapoelekea Magufuli kweli amesimama kwa kutendea haki wananchi.
Nikitoka Dar naunganisha moja kwa moja Matema, hamna kituo tena. Wakiwa nabaki Kyela, Ipinda, Ipinda, Ngeke, Ngeke, Matema tu Matema.
Aidha, serikali imewatolea mwito wananchi wanaopaswa kupisha mradi kufanya hima ili kutokwaza utekelezaji wa mradi huo kwa wakati. Ripoti ya Laudens Mkonda, TV1 Habari, Kyela, Mbeya.
Mtazamaji, ripoti hiyo ya ujenzi wa barabara mkoani Mbeya inakamilisha habari zetu za kitaifa kwa siku ya leo. Mtazamaji, karibu katika habari za Afrika. Mwana wa rais wa zamani wa Senegal Abdoulaye Wade ameachiwa huru baada ya kupata msamaha wa rais. Karim Wade ametumikia kifungo cha miaka 3 gerezani kabla ya kuachiwa huru, ambapo alihukumiwa kifungo cha miaka 6 jela akishtakiwa kwa makosa ya kujitajirisha isivyo halali wakati wa utawala wa baba yake.
Mapema baada ya kuachiwa huru, aliondoka nchini Senegal kuelekea Qatar, ambapo taarifa za kuachiwa kwake zimetolewa na maafisa wa serikali. Mwana huyo wa Rais Abdoulaye Wade alishtakiwa kwa makosa kujitajirisha na rushwa muda mfupi baada ya Rais Macky Sall kuchukua madaraka katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2012. Katika uchaguzi huo, Macky Sall alimshinda Abdoulaye Wade, ambapo aliahidi kupambana na rushwa na kuwashtaki wale wote waliovuruga uchumi na kujihusisha na rushwa. Mbali na adhabu ya kifungo, Karim Wade alitakiwa kulipa faini ya dola za Kimarekani milioni 230 kwa kosa la kujilimbikizia utajiri unaofikia thamani ya dola milioni 200. Mahakama ilielezwa kwamba Karim alificha fedha alizoiba katika visiwa vya British Virgin na Panama.
Mtazamaji, katika habari za kimataifa, waziri mkuu wa Uingereza David Cameron ametangaza kujiuzulu wadhifa wake. Uamuzi huo alitoa baada ya nchi hiyo kupiga kura ya kujitoa katika jumuiya ya Ulaya kushinda. Cameron alikuwa akiongoza kura ya kusalia kwenye umoja huo, ambapo mara baada ya kura ya kujitoa kushinda ametoa hotuba akibainisha kuwa huu ni wakati wa Uingereza kuongozwa na waziri mkuu mwingine na kwamba ataachia ngazi hapo mwezi Oktoba wakati wa mkutano mkuu wa chama chake cha Conservative.
Uingereza imepiga kura ya kujitoa katika Umoja wa Ulaya, kura ambayo ni ya kihistoria katika kipindi cha miaka 43. Kiongozi wa chama cha Independence Nigel Farage amesema kura hiyo ni ushindi na uhuru mkubwa kwa Uingereza, ambapo upande wa kujitoa umesisitiza kuwa kura hiyo ni msiba mpya kwa Uingereza.
I'm sure the British Prime Minister will be delighted. He's campaigned for this since 2005.
Katika hotuba yake, Waziri Mkuu David Cameron amesema yalikuwa ni matarajio yake kuona Uingereza inaendelea kusalia kwenye Jumuiya ya Ulaya, lakini hana namna isipokuwa kukubaliana na maamuzi ya wananchi, huku akiwapongeza kwa ushindi.
Good afternoon. Well, we've got some important work to do today and tomorrow, and it's going to be hard. I'll be battling for Britain. If we can get a good deal, I'll take that deal, but I will not take a deal that doesn't meet what we need.
Asilimia 72 ya wapiga kura walijitokeza kwenye vituo mbalimbali vya kupigia kura, ambapo zaidi ya watu milioni 30 walipiga kura, idadi ambayo ni kubwa kuwahi kurekodiwa tangu uchaguzi wa mwaka 1992 nchini humo. Kura ya kujitoa ilihesabiwa kwa wingi zaidi kutoka Wales na maeneo mengine nje ya jiji la London, ambapo kura kutoka jijini London, Scotland na Ireland ya Kaskazini zilikuwa na wingi wa kura ya kutaka nchi hiyo iendelee kusalia katika jumuiya ya Ulaya. Mgombea urais kupitia chama cha Republican nchini Marekani, Donald Trump amesisitiza kuwa huo ni uamuzi muhimu, ambao raia wa Uingereza wameuchukua na kwamba wameitwaa nchi yao na sasa wapo huru. Uingereza imejitoa katika jumuiya hiyo kwa waliopiga kura ya kujitoa kushinda kwa asilimia 51.9 dhidi ya asilimia 48.1 ya waliotaka kusalia, ambapo matokeo hayo yametangazwa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Jenny Watson.
Mtazamaji, unaendelea kutazama TV1 Habari. Tupate mapumziko mafupi kisha turejea hapa na habari zaidi.